Mtume sallallahu alaihi wasallam kana arfaqa an-nasi wa arhamahum bi ahlihi. Ikiwa kuna mtu mpole, hakuna mfano wake katika upole kwa watu wake wa nyumbani, alayhi salatu wassalam. Kwa alikuwa na upole sana sallallahu alayhi wasallam. Angalia katika hii hadithi, Aisha radhiyallahu anha atueleza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa akimfanyia katika wakati ambapo yuko katika ada yake ya mwezi, katika haidh. Fakana sallallahu alaihi wasallam idha sharibat wanawalathu al-ina yadh'u fahu ala al-mawdi' allati au alladhi kanat tad'u alayhi faha. Aisha akinwa kinywaji katika kikombe, na hii sisi twasema tu, utasikia kwenye nikaha, ushaona hiyo wafanya nyumbani kwako, mtu aona haya kufanya ndani ya nyumba yake. Aisha alikuwa akinywa katika kikombe, akishamaliza kunywa au abakisha kiasi hivi katika kinywaji chake, humpa Mtume sallam. Mtume sallam akaweka mdomo wake katika ile sehemu ambayo ameweka Aisha radhiallahu anha, na jambo hili hakulisahau radhiallahu anha, namna alivyokuwa Mtume sallam akionyesha mahaba na mapenzi kwa wake zake alayhi salatu wassalam. Leo kuna wengine wafanya kibri kunwa katika kile chombo pengine alichokunywa mkewe, akishakunwa akimpa, sasa kikombe chako ndio anipa mimi, mtafutie glasi safi kabisa, mimi mwanzo nina ile yangu ile. Ya ghabi, wewe wajiona mwerevu kweli kweli, wewe wajua nini wewe? Wajifanya umeendelea, kumbe una ujinga tu, si uwerevu. Wewe wamshinda akili Mtume sallam. Ndio kuona majumba mengine watu waishi na subra tu, mpaka wakati mwingine yule mke akija akiwachwa sema alhamdulillah, do nilikuwa naingojea hii siku, kwa ile dhiki anayoipata. Wallahi kuna watu waishi na wanawake ovyo kabisa. Kuna watu humu kila mwaka miaka miwili abadilisha mke, kama gari vile, miaka miwili abadilisha. La ajabu atakwenda kwingine na ataozeshwa, na kesho atakwenda kwingine na ataozeshwa. Mwajua kwa nini? Sababu akiangalia wamefurafura, mtu labda avaa makoti na tai, anaonekana ana uwezo mkubwa wa kidunia. Kwa hivyo akija pale azungumze na nini, oh mashallah, jamaa yuko fiti huyu. Basi watu wako tayari kuwatoa binti zao kama wauza magunia ya makaa ama magunia ya nini ya viazi. Huyu ukimwangalia tarehe yake mpaka sasa, huyu ni mke wa tano ama mke wa sita. Sasa vipi wewe utakubali binti yako awe victim kama walivyokuwa wale wengine, na huyu pia wamtoa hivyo hivyo? Ni amana katika shingo yako mzazi, chunga. Waipeleka wapi amana yako ili iendelee kuchungwa ile amana, kama relay vile. Wewe ushashika ile amana vizuri kabisa, umeilea vizuri kabisa, kule unakoipeleka ipeleke katika sehemu ambayo ni ya mtu mwaminifu atakayemchunga yule mtoto wa kike. Si kesho baada ya siku mbili tatu ashawacha ankuja mwingine. Na zamani ilikuwa wakifanya baadhi ya watu ambao wajinasibisha na ilmu, kwa sababu watu wawapenda watu wanaonasibishwa na ilmu. Kwa kama mtu kila akienda kijiji aoa, kwenda da'wa bwana, aoa pale, aketi muda anaoketi na yule mke ashamzalisha watoto wawili watatu, kisha huyo achomoka. Utafikiri beberu limekuja kupigishwa pale, libwage mbegu kisha lende zake, kisha mshughulikii tena yule mtoto. Kuna watu wameishi mpaka kufa kwao, mtu na watoto 50 60 hawajui. Wala usishangae ukasikia visa kuwa kuna baba alikwenda akaposa binti, kumbe hajui binti yake. Aoa kiwacha, aoa kiwacha, aoa, alafu ashughuliki kule.
Hajui yale masuhulia yaliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii miamala hii ni miamala mibovu. Waishi vipi wewe katika maisha yako katika hali kama hii? Na hawa ndio utaona miamala yao mibovu mibovu, sababu atakugura sasa ule mji, yule mke atamtafutia sababu yoyote amwache tu, aenda mji mwingine bwana kutafuta mke mwingine, na akifika kule ajua atapata. Si watu hawana habari ya kuulizia huyu mtu anatoka wapi, ana tarehe gani, aishi vipi na watu wake. Kwani wewe hujaoa? Nishaoa. Niliwacha. Kwa nini uliwacha? Atakwambia oh, yule mke alikuwa mkorofi. Wewe msikize tu, korofi yule hivi hivi, msikilize vizuri, kisha nenda kaulizie pia kwingine ilikuwaje, kwa watu ambao waaminika. Basi ukijua uhakika kuwa kweli yeye hana makosa, basi. Nazungumza mfano huu kwa sababu wafanyika sana na kila mtu ashauona mfano kama huu. Na subhanallah, kila mmoja asema lakini huyu wangu hatofanyiwa kama yule, na iwafanyiwe hivyo hivyo, na mwingine atasema hivyo hivyo. Hii mijitu hii ya kuachwa bila kuozeshwa ikae hivyo hivyo, ina miamala mibaya sana na wanawake. Turudi hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Aisha akinwa kile kinywaji, ampa kikombe, atafuta ile sehemu aliyoweka mdomo wake Aisha akinwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha ta'arraqat al'arqa, hapa sema waqalat wa inni kuntu la akhudhu al'arda min al-lahm thumma ya'khudhuhu sallallahu alayhi wasallam fayadh'u fahu ala mawdi'i fi. Nofu la nyama lile au mfupa wa nyama ule, alikuwa Aisha radhiallahu anha akiutafuna, kisha Mtume sallam akipokea akiweka mdomo wake sehemu ile ambayo ameweka Aisha radhiallahu anha. Akala min almawdi' alladhi kanat ta'kulu minhu, ile sehemu aliyokuwa akila pale ndio weka mdomo wake. Kwa nini alikuwa akifanya hivi Mtume sallam? Sikilizeni, kuna siri hapa nzuri sana. Wakana dhalika tatyiban liqalbiha wa idhhaban lilhuzni alladhi yatiha waqta alhayd. Mara nyingi mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi hali yake hubadilika sababu yale maumivu anayoyapata, umwa na tumbo na nini. Sasa utamwona amebadilika, pengine kuna ukali fulani hata kwa watoto wake, mara amegeuka mkali, mara kadha mara kadha. Sasa hapa ahitajia zaidi ule upole wako. Sasa kuna wengine wasioelewa, atakuja pale haelewi hii ni hali Allah ameijalia kwa wanawake. Akiingia pale sasa, kama una nia ndo nilete mimi mambo yako, kwenda kaa nao mwenyewe bwana, mambo yako wewe, mimi hapa nataka vile vile ubakie. Si yeye, ni hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia huwa hivyo. Kwa Mtume salama alikuwa mpole hasatan waqt alhaid, sana sana wakati yule mwanamke anapokuwa katika hali ya nini, ya ada yake ya mwezi. Fa inna almar'ata ahwaja ma takunu ila arifq fi hadha at-tawqit, katika wakati huu mwanamke ahitaji zaidi huruma yako wewe mume kuliko wakati mwingine. Kadhalika wakati anapokuwa mjamzito, haswa ikiwa ni mara ya kwanza, mtu aweza kujionea vituko. Sasa pale atakawe na hikma na utulivu, na ndio maana wazee huwa watoto wao wakishaoa vile, mke akipata ujauzito humuita njoo, utaona hivi na hivi, na ifanyia subra, hii aja kwa sababu ya hali yake anapokuwa nayo. Kwa hiyo fanya subra. Waweza kuingia ndani ya nyumba hivi, waingia salamu alaikum, wanuka, nenda kaoge mwanzo, wanuka kweli kweli wewe kama beberu, ndo naanza bana mama kuingia. Asi yeye, ni ile hali anayokuwa nayo, lazima uielewe. Umesema neno tu dogo, wasikia umetolewa ukali kweli pale, nafanyaje jamani? Ni ile hali yake anayokuwa nayo, lazima uielewe. Sasa hali kama hii huwa yapatikana mara nyingi katika ada yake ya mwezi Kadhalika akiwa na ujauzito. Kwa pale ahitaji zaidi wewe uwe na huruma juu yake, si kuwa mkali na ukaanza kutoa maneno machafu. Na hili alilifanya mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.